What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazotrend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, it's another beautiful day by the way, ni trending za kibabe ndani ya Manara TV. Mimi naitwa Janjiz, man of the match. Toto dogo wananiita baba, ukipenda niite taa ya mtaa. Sipo peke yangu studio leo, kuna namna fulani hivi mtu mmoja amepungua, mwanaitwa Hope Tiger TZ. Nipo na mrembo leo najimwaya mwaya, yani leo ukumbi ni wangu, wanasema mambo ni oje, alafu inakuwa safi. Mwanadada mrembo, leo umependeza mamangu, umeonekana ajijiji. Wanawake mnapenda kusifiwa wenyewe.
Okay, mimi naitwa Miss Dylan, Queen of Jungle. Tunakutana hapa every Monday to Friday.
Yo.
Trending za kibabe zinaomba show kupitia Manara TV.
Naona umenipigia na ukope. Oh, ni yes, bwana, kabla ya kwenda break fupi, by the way, mtu ambaye amefanya tunang'aa, tunapendeza, anaitwa Sharo Baro wa Instagram, lakini ana maduka yake ambayo anaitwa Sharo Outfits. By the way, ni maduka mawili. Duka la kwanza lipo pale Sinza Mori, lakini ukipita pia Magomeni kanisani utalipata duka lake pale. Bango ni kubwa linajieleza Sharo Outfits, alafu unapendeza na kwa Kinyamwezi, nguo zote za wakubwa, za watoto, za vijana, za Kinyamwezi kama ambavyo unaona, lakini pia hata kwa wadada yupo pale kwa ajili ya kuwawekea madaksi daksi unyamwezi fulani hivi anaita, wanamuita Sharo Outfit, wanasema Sharo bwana, ili jina ili Sharo Ladies ni kwa ajili ya wanadada ambao wanataka kupendeza alafu inakuwa kinyamwezi sana.
Yes. Za wakubwa, yeah. Sharobaro wa Instagram.
So tunaenda break fupi, baada ya kurudi tutaenda kujua pia mambo ambayo yanaendelea kwa ajili ya upande wa segment ya kwanza, au sio? Get in touch.
Oh yeah, we back again as usual. Hii ni trending za kibabe. Miss D nipo na Janjis na sasa hivi tunakuletea story ambazo zimekuwa headline sana upande wa Tanzania.
Alright.
Na moja kati ya story ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana leo zimetrend.
OGG.
Janjiz ataniambia ni story gani, maana naona ana mihemko.
Yeah, of course bwana, story namba 2 kutoka Bongo 255 ni story ambayo inamhusu Harmonize. Bwana Konde Boy.
Mm.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Leo ameamka tu, ni katika mwendelezo ambao jana kuna kitu alifanya, lakini leo ameiweka katika ukubwa zaidi.
Ameendelea.
Sasa story ambayo ameiweka leo ni kuhusiana na mahusiano yake. Bwana, ni kama amelalamika hivi kwenye ile caption ambayo ameiweka pale, na kuna majuto fulani kwamba amewekeza sana kwenye mapenzi ambayo huenda angewekeza sehemu sahihi, sasa hivi angekuwa yuko mbali. Yaani ametumia pesa nyingi, ametumia muda mwingi na harakati zimeenda ambavyo vile yeye hajategemea.
Hayo mahusiano itakuwa ya nani?
Of course ni mahusiano mengi. Akasema alijaribu kufanya mahusiano ya ndani akaenda mpaka nje huko.
Okay, hajataja yani mtu.
Hajataja jina, lakini mahusiano ya Harmonize by the way yanajulikana.
Ah, okay, sawa.
Mahusiano yake makubwa kama tuna kumbukumbu vizuri kwa mastaa ilianzia kwa Wolper. Alienda kwa mzungu kule, hajawekeza sana, lakini mahusiano ambayo kiukweli ukimuuliza mtu yeyote amewekeza sana ni mahusiano ambayo yanamuhusu Kajala, Range 1 na Range 2 pale.
Hakuwekeza sana lakini ni mambo ya Kajala 1 Range 2, tena zote ni range, mambo ya range.
Hivi inakuwaje hii mtu unakuwa na mahusiano lakini baadaye unajutia kusema kwamba umewekeza, lakini kama ungetumia vitu vingine, kuna haja kweli ya kuwekeza alafu baadaye ukaja ukalalamika kwa sababu uliwekeza mwenyewe shehe?
Ah, mara nyingi sana ndio kitu ambacho wanaume kinawauma zaidi. Yaani mwanaume anafanya kitu kwa mapenzi kwa muda huo, lakini anatarajia kwamba mtafika sehemu fulani. Sio awekeze alafu baadaye anakuona na bang bang tu na watu wengine, no. Yaani kinachomuuma ni zile mali ambazo amewekeza kwako, mkishaachana zinatumiwa na mtu mwingine. Yes.
Of course kauli ambayo umesema ni kweli, kwa sababu hata ukiangalia Kajala sasa hivi amezungumza kwamba yupo ni aje engaged kwa muda wote na saa yote, atamweka wazi yule ambaye anampenda na ndoa labda tuitarajie katika namna hiyo hapo.
Yeah. Uh-huh. Mm. Yes. Yes. Yes.
Sasa story imekuwa na mwendelezo ambapo Harmonize amesema kwamba by tarehe 14 kuna jambo lake ataenda kulifanya pale, lakini anasema kwamba kuna sehemu amependa.
Yes, Oktoba. Yeah. Oktoba pale, 14 Oktoba.
Kuna sehemu amependa, lakini ameweka pia mambo kadhaa ambayo ameyaweka sawa kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa na mtu ambaye anampenda.
Okay.
Kuna vitu ambavyo alikuwa anatamani kwanza awe navyo ili aweze kuvifanya.
Okay, yes.
Alitaja furaha, akataja pesa, akataja afya, Lakini pia akataja ustaa, lakini mwisho wa siku ile nyingine alitaja nini ya mwisho?
Pesa. Yes. Na nini, asijui tuangalie tusiwa.
Of course tusije tukachanganya mafaili hapo. So
Ametaja, umetaja pesa tayari, furaha, afya bora, miaka 30.
yeah, pesa, furaha, afya bora, ustaa, yeah, of course miaka, umri huo.
Na mwanamke mzuri, mzuri, yani mzuri, sio mrembo, mzuri.
Hapo sasa. Hiyo ndo ndoto ya kila mwanaume ambaye anatamani kuwa na mwanamke ambaye hivi yani vijana wa leo wengi sana.
Yes. No, no. Mimi yes, wanatamani lakini nishawahi kusikia story kwa kutoka kwa wanaume nyinyi, we mwanaume mvulana.
Mi tayari ninaelekea wanaume huko.
Kwa wanaume.
Yaani wewe sauti ulisikii.
Okay, kwa wanaume kwamba mwanamke mzuri ni wa kubeng naye, yani kuchill naye sehemu mnatoka, lakini kwenye kuoa mwanamke mzuri anasumbua sana, yani wanachukua zile wenye sura za baba, zile sura za baba.
Sasa hapo kuna mawili. Of course unaweza ukaoa sura ya baba na bado akakusumbua.
Sura person.
Hilo ni swala.
Kwa hiyo wewe yani unaenda wapi kwenye pointi yako?
Yaani hapo tuwekane sawa. Unajua mapenzi bwana ni kitu cha utofauti sana.
Yes.
Unaweza ukasema hapa ndo penyewe, lakini ulikotoka ndo penyewe. Kwa hiyo inategemea tu.
Yes.
Kwanza kuna swala la mahusiano, kuchiti kupo.
Yes.
Yaani kwa 90% kwa kila ambaye ana mwanamke au ana mwanaume, kuchiti kupo.
Kwa hiyo kila mwanaume anachiti
Hiyo ni kwa 90%. Kama zilizobaki hao ambao wachiti ni ndogo, lakini kwa 90% wengi wao. Sema tu ambacho
na wasiochiti, kabla tujaendelea, na wasiochiti, yani umesema 90%. Kwa 10% ambazo umewekea wanaume ambao wasiochiti, ndo naenda sasa kwa wanaume kwanza, huwa wana matatizo gani?
Sio wanaume tu, yani mahusiano kwa ujumla.
Yani kuna kitu gani? Kwa sababu watu wanasema oh, mtu asiyechiti ana matatizo, oh, sijui lazima mwanaume achiti. Mimi nataka nikusikie mwanaume
Nisikilize. Nisikilize. Yaani hii naomba tuwekane sawa.
asiyechiti.
Unajua bwana, mtu anaweza kaona tu ni vitu vya kawaida, lakini kiukweli mwanamke ni kiumbe cha ajabu. Cha ajabu kwa katika namna gani? Yaani ukija kusikiliza kesi nyingi za ndoa au za watu ambao wana mahusiano, unaweza kukuta mtu ana pesa, sawa, akiingia kitandani ojiji, yani uhakika huyo huyo mtu bado ni handsome, au sio? Lakini mtu ambaye anadate naye bado akamchiti.
Yes.
Umeona? Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea kuchiti. Kwa mfano, yani mwanadada ukiwa naye kwenye mahusiano, ukamkosea, yani ukamkosea kitu, sawa, katika mazingira ambayo yeye mwenyewe amemind, alafu mkaachana hata wiki moja, wewe ukajiona mimi ni aje, yani nina pesa shehe na muonekano, lakini bado nakupelekea vizuri, uniambii chochote. Huo muda ambao unaweza ukahisi wewe ni muda wa kufix, anatoka anaenda kuchiti na boya ambaye yani hata hujui. Sasa hiyo ni engo ya kwanza, lakini engo ya pili ni kwamba mwanamke akiamua tu, unajua kuna kile kitu kinaitwa tamaa.
Yes.
Achana na upendo, upendo ni safari ndefu, lakini tamaa tu.
Kuna kuamua
Kamuona tu kijana fulani hivi kaingia kwenye mtego, kaona kizazi.
fulani hivi anavutia.
Kuna mtu anampenda, yani anampenda, kuna mtu anampenda, yani anampenda labda janjizi, lakini kaona tu kwa hiyo mambo yanakuwa ya kuchiti. Lakini kikubwa ni kwamba kuchiti kupo, chiti kwa heshima. Yani mimi binafsi nisijue. Sawa, wewe chiti lakini nisijue.
Janjizi umezungumzia kwa wanawake, mimi nataka kwa wanaume. Yaani kwa nini na wao wanachiti? Ushazungumzia kwa wanawake wanachiti, wanaume kwa nini wanachiti?
Wanaume kiukweli haturidhiki. Yani haturidhiki, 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 haturidhiki. Yani labda niseme hiyo. Kuna baadhi ya viongozi pia washawahi kusema kwamba hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja.
Wanaume
Ni kauli tata, lakini huenda katika 100% kwenye 99 ina ukweli ndani yake.
yupo mmoja. Okay.
Ni kweli kwamba wanaume hatutosheki, na kitu ambacho kipo ni kwamba sio kwamba huyo mwanamke haturidhishi, bali sisi kuna kitu kinaitwa tamaa ndani yetu.
Okay.
Yaani sisi wanaume tuna tamaa sana kuliko nyie. Yaani nyie nyingine ni vitu vingine. Sisi tunahitaji respect, nyie mnahitaji mapenzi ya kweli, yani ile caring, muda nini. Mimi ukinizingua, yani nikaona tu kuna dalili fulani ambayo sielewi, naenda nafanya yangu. Lakini hata kama hujanizingua, nikiona tu bwana huyu mtoto mbona mkali, eh? Huyu misdealing, nikipita naye hapo mbona unyama kwa inakuwa katika hali hiyo hapo. Sasa wewe pia kama mwanamke, Harmonize na Kajala, Kajala jana amesema kwamba amepata ndoa, engagement, lakini Harmonize amesema kwamba kuna mtoto amempenda, lakini sasa hivi akifanya anafanya kweli, anaenda kuoa.
Ah.
Kuna kitu ambacho nakiona mbeleni kwa sababu ameshakuwa kuna mahusiano kadhaa.
Na amesema ni mwanamke mzuri, yani namzungumzia.
Of course, of course, kila mwanaume anatamani kuoa mwanamke mzuri.
Watu wengi sana wamemmention Hamisa.
Hamisa. Sasa Hamisa
Hamisa kwa sababu Harmonize pia ashawahi kumzungumzia huko nyuma kwamba Hamisa ndo kivutio cha Tanzania na vitu kama hivyo. Watu wamemmention Hamisa.
au ni Kajala pia.
Hamisa. Ah, ndugu yangu.
Kwa sababu je, mambo haya yana backfire. Wanaweza katuchezesha shere hapa.
Kajala si alishasema arudi tena au kuna mapenzi bwana.
Hayo maneno tu mara ngapi wanasema watu warudi, mtu anarudi.
Kurudi kwa ex.
Lakini kwa Hamisa,
Ila mimi siwezi. Mimi
sidhani kwa sababu Hamisa tayari alishatambulisha shemeji yule.
yes.
Sasa iweje tena leo?
Na anamkea sana. Tumeona juzi ame iPhone hizi iPhone 15 mbili.
Yaani Hamisa kwa mwana inawezekana, lakini sijui itakuwaje. Yaani ni ngumu.
Haiwezekani. Mimi kwa mimi haiwezekani.
Inawezekana.
Haiwezekani.
Shehe, haya mapenzi
Labda waachane huko na huyo Kevin sijui, lakini ndo wakiachana sasa.
sasa ndio kuwezekana kwenyewe.
Harmonize anazungumzia sasa hivi kwamba yeye sasa huyo mtoto mzuri akikubali tu yeye anapiga ndoa moja kwa moja.
Sema Harmonize kashataja taja wengi hapo, kuna yule kutoka Rwanda, kuna yule mwingine kutoka nje. Harmonize shehe wangu na wewe. Au jambo, kuna kitu gani cha kumalizia kuna story hiyo hapo kabla tujaenda kuna story namba 1?
Mimi cha kuzungumzia zaidi Harmonize atulie bwana. Yaani yes, amekuwa na drama fulani hivi ambazo watu sasa hivi tunakuwa tunazizoea.
Atulie. Oh.
Sio mara ya kwanza. Yaani yeye tu, na mara nyingi nawaza Kajala akiongea kitu fulani siku ya pili Harmonize anakuja na gazeti. Unaona jana Kajala ndo aliongelea kuhusu sijui amepata mpenzi nini na vitu kama hivyo. Leo Harmonize ningeshangaa sana kutoona gazeti kutoka kwa
Mzee wa mikeka. Tarehe 14 bwana ana jambo lake.
hawa watu wanapendana. Yaani kama wanapendana warudiane kwa sababu mapenzi bwana, mkiwa mnapendana alafu mpo mbali, kila mtu ana ex ya yes.
Kwa unavyoona kati ya Harmonize na Kajala, kama tukiongelea kama kweli wanapendana, unahisi upendo haswa umezidi upande gani? Yaani nani anampenda sana mwenzake?
Harmonize.
Harmonize.
Yes. Hata Kajala, sema Kajala. Sema Kajala sio mtu wa kuonyesha vile, huenda anaumia tu mwenyewe akiwa amekaa huko nini, lakini Harmonize hawezi yani kuzificha zile yes.
All right. Kujizuia yeye. Anampenda sana Kajala. Bwana Konde Boy anampenda Kajala. Hayo ni maneno ya Miss Dealing.
Haja move on.
Haja move on bado, na hata ambaye atampata sijui itakuwaje. Bwana, hiyo ilikuwa ni story namba 1.
Namba 1, yeah.
Lakini ni kama namba 2 kutokana na mtiririko.
Yes, namba 2, yeah. Tunaanza.
Lakini kitu ambacho naweza kufanya pia unaweza kutia comment kutokana na story hiyo hapo.
Yes.
Kajala na Harmonize vipi? Warudiane? Nani anampenda mwenzake au hivi na vile, na mambo yanakuwa unyama.
Au iweje?
Bwana, story namba 1 kutoka Tanzania ni story ambayo inamhusu Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. By the way, Zuchu ni kimya kwa muda mrefu, hakuweza kuongea. Sasa hivi karibuni kuna interview yake kupitia Wasafi. Lakini moja ya maswali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na Diamond kuwa na watoto wakati yupo na mahusiano naye. So kile kitendo cha wazazi pamoja na watoto kuja kusherehekea labda birthday, wanakuja labda wanasafiri, watoto wanaletwa, hakimuumizi kwa sababu tunaona wanapokuja ukaribu na kuona zidi
Yes. Yes.
kwa namna yake. Lakini pia swala lake la ndoa vipi? Ndoa ipo au Sheikh Mansur Banchele kama ambao wamepita? Kabla tujajibu la ndoa, tuanzie kwa watoto. Kitendo cha hawa na mama pamoja na watoto zao wanapokuja kwenye baadhi ya matukio kama hivyo birthday na vitu vingine, unadhani Zuchu kuna kitu gani ambacho kinamharibu labda kisaikolojia, ni vizuri au kuna namna inabidi afanye?
No, kumharibu au kumharibu kwa sababu Zuchu ameingia kwenye mahusiano na Diamond akijua tayari ana Diamond ana baby mama zaidi ya watatu. Yaani kuwa ukaribu na watoto kwa Diamond sidhani kama Zuchu inamuumiza sana, ila kupitia mitandao ya kijamii huenda watu ndo wanampa ile pressure, sijui Zuchu yuko wapi na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Zuchu sidhani yani kama kuna kitu chochote kinamwathiri, lakini kitu ambacho anatakiwa afanye kama tayari anampenda Diamond na anatamani kuwa naye kwenye ndoa, anaombea hivyo, aweke ukaribu ule kati ya watoto na yeye, kwa sababu wanaume wengi sana wanapenda mwanamke ambaye atawapenda watoto wake, yani mtoto ambaye sio watoto wake, lakini anaonyesha yale mapenzi ya dhati kwa watoto wake.
Mapenzi ya dhati.
Yes, na ndio kitu kizuri sana, yani iko tu anatakiwa kifanye, lakini hivyo vitu vya kumuathiri sijui nini anaumia, no bana, kwa sababu wale si anajua kwa sababu huyu ni bibi mama amekuja, mtoto anatakiwa support. Yes.
Yeah, of course. Lakini pia tukija kwenye ndoa, kama una kumbukumbu vizuri, moja ya watu ambao waisha kuzungumza ni Mkubwa Fella. Ni kwamba anatamani sana kipindi yupo duniani aone Diamond Platnumz anaoa na vitu vinakuwa vizuri.
Yes.
So kuna kipindi pia Diamond alikuja kuzungumzia kwamba mwaka huu moja ya matukio makubwa ambayo huenda akafanyika ni kuhusiana na swala lake la ndoa.
La ndoa, yes.
Lakini ilikuwa toka mwezi wa 10 likapita ikapita likapita ikawa kimya.
Kimya.
Lakini Zuchu kutokana na hicho ambacho kipo, kwa mfano wewe ukiambiwa utaje tarehe ya Zuchu kuolewa kabla ya huu mwaka haujaisha, unahisi tarehe ngapi itampendeza zaidi katika swala lake la ndoa? Kwa sababu yeye mwenyewe ana majibu ambayo ameyatoa.
Mimi nitaje tarehe.
Labda mwezi, huu ni mwezi Oktoba, Novemba pamoja na Disemba kabla tujaingia Januari.
Mm.
Katika hiyo miezi kwanza ni mwezi wa ngapi pamoja na tarehe ngapi ambayo wewe unaiona ndoa ya Zuchu kwa Diamond?
Mimi tarehe 29 mwezi wa 11.
Tarehe 29. Kwa nini?
Kwa sababu pia yani ni tarehe ambayo mimi nimezaliwa tarehe
Au mwezi wa tarehe 29 kuna vitu nataka
Hamna, nimezaliwa tarehe 27. Sema tarehe 29 ni nzuri, ni
Hiyo tarehe 29 ni mwezi gani?
11.
Mwezi wa 11.
Mm.
Ah, okay.
Ni tarehe ambayo inaenda kumaliza mwezi wa 11, lakini inafungua mwezi wa 12. Kwa hiyo ule mwezi wa 12 kuna zile, yes, kuna nini ile watu wanasema no, kuna watu wanakuwa wanaendaga kwenye nini ile,
Kuna ma Christmas kuelekea mwaka mpya, kuna of course zile za nyumbani labda ni kwa mfano sio
watu wanaenda sijui Paris, yani ulivyojiwekeza kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa watu wanaitaga sijui ni nini ile, watu wanakuwa wanaenda,
Tuchukulie mfano mzuri nyumbani hapa, wale wa Kilimanjaro, Arusha nini, unaenda kuanza kugema alafu ni aje.
yes, wanakuwa wanaenda. Kwa hiyo ni ikiwa tarehe 29 mwezi wa 11 Disemba watapata muda mzuri kabisa wa kwenda Paris kama wapi huko. Yes, mimi tarehe 29 mwezi wa 11 kila kitu kimalizike hapo.
Oh.
Kianza tarehe 1 mwezi wa 12 ili kusherehekea Christmas, tunajua kabisa ndoa ilipita hapa.
Of course ndoa ya Zuchu na Diamond kwa upande wako unaiona?
No.
Kwa nini?
Kwa sababu Diamond nishawahi kuzungumzia hilo, kuoa mapema kutambana sana na kufanya kazi ya music, kwa sababu Harmonize na Kajala walikuwa kwenye mahusiano, alikuwa ni meneja yake, lakini kulikuwa na zile skendo ambazo zinakuwa zinazungumziwa, Kajala akienda akisafiri na Harmonize, kunakuwa na zile wadada wasimguse na vitu kama hivyo, yani kuna vitu vinapungua kwenye sanaa ya music. Nakumbuka kuna kesi fulani iliwahi kutokea ya Sofia Miloa na Kajala, alikuwa na uzito kwamba alikuwa hamtaki yule Vixen kutokana na umbo zuri, yes, mtoto kaumbika akiwa huyu.
Oh. Mazingira ni aje oje.
Yes, kwa hiyo kwa Diamond nishawahi kuongea kwamba akioa mapema, yani bado, yani kuna vitu anadaiwa kwenye music lakini hatovifanya kwa muda huu ambao atakuwa ameoa.
Umri au katika game. Oh.
Kwa hiyo yeye ana deni kubwa sana kwenye industry ya music. Akimaliza hilo na sidhani, yani bado bado sana. Yani tu date, lakini kuoa Diamond bado.
Bwana, kuna mambo mengi sana yamefanyika kwenye taifa la Tanzania, lakini amini usiamini, moja ya tukio ambalo huenda likaiteka nchi au likazungumziwa katika ukubwa ni pale siku ambayo Diamond Platnumz rasmi atakuja kuoa, yani ndoa kweli, tuachane na zile ndoa yani ile kwamba tarehe fulani, na huenda ikawa tarehe 29 ambayo umeweka bwana Zuchu tarehe 29 mwezi wa 11 umetabiriwa bwana na Miss Dili, huenda ukaenda kufunga ndoa na Chibu Dangote Simba.
Yes. Yes. Kwanza tu atapotangaza tarehe. Yes, itakuwa nzuri. Yes. Yeah.
Haujui.
Ndo Simba la Masimba Dangote.
Yes, of course story ni mingi, lakini kitu ambacho nakiona ni kwamba ndoa mimi binafsi naiona. Mimi binafsi.
Kwa nini? Yaani kwa nini unaiona?
Hujui bwana, mara nyingi Watanzania tunapenda kuprove wrong. Yaani kile kitu ambacho unahisi hakiwezekani ndio huenda kawa kinawezekana. Sasa Diamond kapita sehemu nyingi sana.
Hamna, watu wanaongea hivyo kwa sababu na sehemu ambazo wamepita. Unajua mtu anakuchukulia vile ulivyo kutokana na historia yako ya nyuma.
Kuna kauli moja kabla hatujaendelea ulishawahi kuzungumza, yaani hapo hapo kuna mahusiano, unasema kwamba muda mwingine wanaume tuna zile, yani mtoto mzuri wewe unakuwa huoi, yani unaenda tunapiga harakati ni aje, lakini ukitaka kuoa sasa ukitulia.
Kwa hiyo Zuchu mbaya.
Mimi sijasema hivi.
Si ndio nakwenda huko?
Mimi nimetolea mfano, ila ukitaka kuoa sasa unaangalia tu namna yako. Yaani unajua ukiwa unaoa, unaoa mtu pia ambaye unamweza. Ukimwangalia Diamond na Zari, Zari tayari ni mtu ambaye alikuwa na mafanikio makubwa na vitu. Yaani kuna namna fulani ukiwa kwenye nyumba hivi.
No, mwanamke akipenda. Sasa kitu ambacho kijui.
Sasa shekhe, tunaangalia na nature ya mwanaume.
Mwanamke akipenda.
Unajua mtu kama Diamond ni mtu ambaye kiukweli, yani ukifuatilia historia yake kwa ukubwa wake ambao yupo, ni mtu ambaye anataka awe kichwa cha nyumba, yani kichwa cha familia. Sasa ukianza kumletea sijui ni haya shekhe, kama kwenye kudirect tu anakuambia hapa ni hivi sio hivi ni aje, wewe unadhani kuna ndoa inakuwaje? Lakini ukimwangalia Zuchu, Zuchu anamweza of course, ni mtu yani ukiachana tu na kwamba ni bado ni bosi wake.
Kwa hiyo Zuchu anamweza. No.
Sasa wewe mbele ya bosi wako unafanyaje? Unataka kufukuzwa kazi shekhe?
Kama anamweza kwa nini alivunja TV? TV alishawahi kuvunja hizo ma TV na vitu kama hivyo.
Sasa TV vitu vidogo, TV shilingi ngapi?
Yaani nataka tu nikwambie kitu kimoja. Mwanamke akipenda, no matter mtu atakuwa, yani either mimi niwe na hela sana kuliko wewe mwanaume, yani nitaweka respect. Labda nisikupende. Yaani mimi
Respect itakuwepo, lakini ni tofauti na ile respect ambayo mwanaume anaipata ikiwa tayari yeye yuko oji, alafu mwanamke kuna namna bado yani ipo hivi. Yaani amini usiamini, ipo hivi.
no, haiwezekani. Kwa mimi hapana.
Sasa wewe una
Niwe hivi, nisiwe, niwe na hela, nisiwe na hela. Yaani siwezi kuweka respect ambayo tu no.
Haya bwana, huyo ni Miss Dealing. Wewe kama mtazamaji pia mtoto yupo single, kama kuna jambo ambalo unaweza ukafanya pia it's okay. By the way, hii ni trending za kibabe kupitia Manara TV, lakini pia nataka nikukumbushe mnyama mkali Clear Optics ndio ambaye anafanya tuna shine kwenye upande wa miwani.
Yes. Yeah.
Miss Dealing leo anataka aonekane macho yake. Unajua ni macho mazuri sana.
Yes.
So hajavaa, lakini mimi binafsi nimetupia hapa Unyamwezi.
Macho kama Mchina.
Jamaa anapatikana hapa Salamanda Tower, ground floor kabisa. Ukiingia pale mkono wako wa kushoto utajipatia miwani mikali alafu na kuokoa Kinyamwezi.
Yes.
Lakini sio miwani tu. Saa kali unaona kuna CR7 fulani hapa amekaa mkononi.
Sawa kali.
So inakuwa Kinyamwezi, lakini hata perfume unanukia vizuri za kupima utaenda pia utazipata pale. So fika hapa Salamanda Tower, ground floor kabisa, ukiingia mkono wako wa kushoto utajipatia unyamwezi huu hapo. Bwana, unaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck zile ambazo zimeweka headlines kwenye upande wa Afrika pamoja nasi. Rap.
Okay, we back again. Hii ni trending za kibabe. Tunakutana hapa every Monday to Friday. Mimi naitwa Miss D, niko na Janjiz, watoto wadogo wanamuita baba.
Right. Toto dogo.
Sasa hivi
Mtoto mwenyewe mdogo hapo.
ndugu yangu ni heshimu. Mimi dada yako. Na sasa hivi tunazungumzia story ambazo zimekuwa headline sana upande wa Afrika. Kunani? Eh bwana.
Mrs Africa, niambie.
Mimi natakiwa nitafute boyfriends kutoka Afrika. You know?
Asa Afrika si Tanzania hapo hapo.
Yes, naitaka huko Nigeria, vitu kama hivyo. Yaani huku wabongo mmenichosha, yaani hamna mapenzi ya kweli.
Haya, tupo pale tunasubiria.
Yeah. Nataka mtu kama Rema. Rema. You can see me?
Mimi niko hapa hapa nyumbani na wabongo wenzangu.
Okay, bwana. Bwana, moja kati ya story ambayo imezungumziwa sana na imetrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Burna Boy ambaye aliingia, yes, Burna Boy, yes.
Bana Wiz, the African Giant.
Aliingia Insta Live leo. Lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, aliingia Insta Live akiwa na mamake, wanacheza vile, wanadance. Mambo ya
Ching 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 ching. Kipindi hicho, unajua kipindi hicho shule ukiwa una dagi ndio unajua.
mambo ya chapati au shisha ni chapati.
Ah.
Hebu cheza ile, kumbuka shisha sio.
Mimi. Shisha, mimi sipendi shisha mdogo wangu. Mambo ya shisha hapa.
Nataka ni wanavyoimba, mimi nataka wanavyoanza vile kuimba nini?
Ching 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 ching.
Ah, no no.
Ndio inachezwa hivyo. Wewe kama una ya kwako utajua mwenyewe.
Au ushazoea hivi? Okay, ikiwaonyesha Burna Boy na mamake wanacheza na vitu kama hivyo, watu wengi sana kimewafurahisha iko kitu, lakini pia kuna watu wanaona like mama, yani no, just nataka nikuonyeshe tu style za kucheza hapa.
Yaani kwanza wamechezaje? Yaani style za kucheza, labda waweke wazi watazamaji. Yaani nataka tu ukaribu wao ilikuwaje, wanachezaje, yani ni OG au ni age?
Ni hivi yani hivyo wamekumbatiana kabisa hivyo wanacheza like unaona just hiyo ni
Baba na mama, baba na mama, baba na mama. Oh wow. That's nice like baba na mama sasa mtoto na mwanaye hapo haina shida, lakini kiukweli
hivyo eh. Yes, wana lakini pia ni manager yake. Yes, mama pia ni manager. Ni hii ni Nigeria, lakini nikiwaza kwa kibongo bongo inaweza ikatokea kitu kama hiki watu
Bwana kibongo bongo, of course mambo itakuwa ni tofauti sana. Unajua bongo tuna zile mambo ambazo hatuendekezi sana uzungu. So ukiangalia life ya Burna Boy pamoja na mama yake, I mean, ni life fulani ya mbele hivi. Yaani unajua ni kwamba ni mtoto na mama. Yaani unajua mtoto na mama ni kwamba kuna upendo kiasi kwamba wanasemaga mtoto kwa mama hakui, ndio kitu ambacho kipo. Lakini ukiangalia wabongo, kwa mfano wabongo wengi wamekuja wamedoubt sana kutokana na namna ambavyo walikuwa wanacheza. Yaani unajua kibongo bongo ile, yani kuna namna fulani watu wanaona kama ni aje, yani kuna umri ukishafika basi kama unajitenga hivi alafu mambo mengine yanaenda.
Yes, za haumgusi mama, yani haumgusi.
Lakini ukaribu ambao umewekwa katika ile video, zile haki za niaje, watu wanaona kama sio mambo mazuri. Lakini binafsi mimi nadhani kwenye mapenzi ya mama kiukweli kila mtu ana haki ya kufanya kutokana na kile ambacho mama yake labda yani ambavyo amelelewa. Mimi siamini kama kuna kitu kibaya kinaweza kaendelea kati ya mtoto na mama. Ni fikra ambazo sijui niziwekaje, lakini kiukweli ni fikra za mbali sana.
Yes.
Yani haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu mama bwana ni mtu wa kumheshimu, lakini mama ni mtu ambaye anahitaji yani sijui niwekaje, kuna ukubwa ambao inabidi tumpe mama. Yani watu tusichukulie tu kama ambavyo tunachukulia, yani kwa sababu hivyo. Lakini mabongo safari ni ndefu, lakini tutabadilika kidogo.
Ah, wabongo, yani kitu ambacho kinavuta taswira ni kwamba jenjizi hapo uwe na mama yako. Yaani tu kuna namna watu watasema huyu sasa hivi Kama sio Freemason amepewa masharti, sidhani.
Ndio maana nakwambia itategemea na jinsi ambavyo malezi yapo.
Mm.
Kwa mfano mimi binafsi, yani hata hiyo kucheza tu, hata kucheza tu, yani hiyo kucheza na mama.
Mm.
Yani anacheza hata nyimbo sio ya Achi, nyimbo ya Shuu.
Mm.
Huwezi kukuta tunacheza, ni kutokana na malezi na vitu ambavyo vipo, lakini kwa msanii ambavyo jinsi anavyokuwa, kumbuka pia ni meneja wake yule.
Yes.
Kuna namna ambayo ipo tu, kwa hiyo itategemea tu na mazingira ya nyie ambavyo mmeishi pamoja na mmelelewa. Kwa hiyo
Hata kama sio mazingira, kwa kibongo tu sidhani, kwa sababu kesi hizo kwa Diamond na mama yake kuna story nyingi sana wakizungumziwa wao sijui nini
Ndio maana nakwambia Bongo kuna vitu ambavyo vipo, kwa hiyo muda mwingine inabidi tuangalie tu kama mazingira ya kwao yanaruhusu, it's okay.
badilike. Yes.
Kibongo bongo kweli hapo jao, lakini kwao
Au watu wanaogopa mama, mwanangu huyu usiku asija kanigongea
Of course story ni mingi, lakini mimi sidhani kama kuna haja ya kufika huko kwa sababu
usiku asija kanigongea hodi.
hamna bwana, haiwezi kufika huko, ni fikra za watu tu ambazo Oh, uliona wapi?
Ah, sasa tunaonaga jamani, wewe naonaga mikoani watu wa Iringa,
Shauri yako utakuja kujibia yani.
watu wa Arusha ni
Hakuna kitu kama hicho Arusha mnaga hizo. By the way, kitu ambacho nawadokeza pia ni kwamba ndugu zetu wa Wasafi Festival ambayo inafuata weekend hapa itakuwa pale Arusha.
mm, mm. Arusha watu wa Shariara
Sasa chale yangu ni aje ba Brinyo ba Black ba Cheche ba Chia Pele.
Eh.
Sijui itakuwaje hapo kwa sababu kule vichani yao jiani yani.
Oya ni aje? Ukiongea hivyo nakumbuka ile sauti ya mtu alikuwa anaita Billnass. Unaikumbuka ile? Billnass.
Utawaua. Yes, but of course, by the way, story kutoka Afrika tunazifunga katika namna hiyo hapo.
Yes.
Labda tuwakumbushe tu sehemu ambayo tupo ni GSM Home, sehemu ambayo unaweza kupata furniture za ukwe, yani makochi, vitanda, viti, makabati kwa ajili ya nyumbani, inakuwa safi sana.
Yeah. Mm. Yes. Ulipokaa shine kabisa.
Lakini pia sio nyumbani, hata ofisini kama unataka meza pamoja na viti vizuri, hata makabati pia kwa ajili ya ofisi yanapatikana hapa. Tunapatikana Salama Tower, floor namba 3.
Mm.
Ukifika hapo utapata, na kizuri sasa hivi kuna punguzo.
Yeah. Mm.
Gulio la kibabe. Yani ukifika hapa ni wewe tu jichagulie unataka nini, alafu inakuwa kinyamu sana.
Yeah.
Bwana Family Shine wanasemaje huko?
Family Shine bwana ni wauzaji wa sabuni za kufulia lakini pia kusafishia vile ndani ndani kunakuwa clean kabisa. Lakini Family Shine wanahusika na kama unakuwa umechoka, umetoka kazini, unahitaji kusafishiwa nyumba yako ikae vizuri, wanakusafishia vilivyo, sio nyumba tu, hadi ofisi. Kwa hiyo unapiga simu, wanakusafishia.
Oh.
Hawa bwana wanapatikana Salamanda Tower floor namba 5. Lakini Instagram wanapatikana Family Shine underscore TZ, TZ, yes.
TZ. Nah, I'm underscore, ni TZ.
TZ, yeah. Unawatafuta kwa sababu Family Shine ndo sabuni pekee bora Tanzania kwa sasa. Watu wa Sharobaro. Yes, Family Shine inahusika.
Kenyamo, sio umeona nguo zangu mimi ile hapa ni.
Hadi kuogea, si ushawahi kusema?
Ukiongea na Family Shine it's okay.
Nyama, nyama ni mwingi.
Hata wale ni aje ji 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 ji. Yeah, of course bwana, hizo zilikuwa ni story kutoka Afrika na sisi tuseme tu kwamba tumkaribishe Whitney Wonder kwa ajili ya kufanya jambo lake, lakini pia sitokuwa wanasema na fadhila kama sitamtaja mnyama mkali ambaye amehusika kwenye kuhakikisha engo zinakaa, unaonekana vizuri kwenye kamera.
Yes. Whitney Wonder.
Huyu jamaa bwana anaitwa Munix Picture, lakini pale Instagram anapatikana kama Munix Pic.
Yes. Leo birthday ya nani pia?
Ukiingia pale unyama ni mwingi. Birthday nani?
Birthday ya director.
Production manager. Kutoka Manara TV, Amani Ndimbo.
Production Amandimbo. Yeah, happy birthday to you.
Happy birthday to you bro.
Ishi miaka mingi sana.
Familia ya Manara TV inakutegemea katika mengi.
Manara TV tunakutegemea. Yeah. Tunategemea kwenye nini? Maokoto.
Masuala ya ni aje nje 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 production, au sio? Bwana Whitney Wonder, muda ni wako, show them kwa kile ambacho ulikuwa wamekimiss kwa muda mrefu sana, au sio?
Yes.
Wow.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome back again, Trending za Kibabe, every Monday to Friday, only on Manara TV 6 p.m. Hapa tunakuwa tuna air na kuletea info zote ambazo zimetrend nje ya mipaka ya Tanzania. I, Whitney Wonder, lakini pia Jan Jizi, Hop Tag TZ pamoja na Miss D wao wanakuwa wanakuletea habari zile ambazo zimetrend Tanzania, Africa, because they don't have a visa. Bana, story ambayo imetrend nje ya mipaka ya Tanzania, I mean worldwide. Bana, kama tunavyojua sasa hivi upande wa tour ni kama tour zimeisha. Most of the artists wanakuwa wanamaliza. Tumeona 50 Cent anasema tour yake anatamani imalizike Nigeria, lakini pia Drake Drizzy baada ya subira tuliyoiweka muda mrefu for All the Dogs imetufanya tumesubiri, na hii ni kwa sababu ya ile tour yake ambayo amekuwa akifanya. Hii ni tour ambayo ilikuwa na vituko vingi sana, ilikuwa na matukio mengi sana, imefanya history, lakini pia hata yeye kitu kati ya moja kati Vitu ambavyo vimefanya albamu yake ya For All the Dogs ichelewe ni hii tour yake ambayo alisema kwamba kuna matukio mengi sana anatamani yaje kutokea ambayo yanatokea kwenye tour, alitamani aje kuyaficha kwenye albamu yake. Tour ni It's All a Blur. All a Blur ni tour ambayo ametupiwa sidiria na wanawake, lakini pia ameweza kuzikusanya za size tofauti tofauti. So what's on the table? What's on the table ni kwamba It's All a Blur ni tour ambayo imemalizika vizuri, na mashabiki wa Drake ni mashabiki ambao wamepata kupata fursa ama wamepata kupata zawadi ama wamepata kufurahia kuwa mashabiki wa Drake, kwa sababu kuna aliyenunuliwa tiketi ya ndege, kuna wengine wametajwa majina. Unajua wenzetu, when an artist announces you and speaks out your name loud on a stage of big people, a lot of people watching, inakuwa ni kitu kikubwa sana. Sasa wakimaliza hii tour ya Drake, Drake aliomba ile sehemu ambapo tiketi zimehifadhiwa na majina yake, so it was like a rotary. Alichagua jina randomly, jina la shabiki mwenye bahati alipata kupewa zawadi ya Mercedes G-Wagon. That's how Drake ended his It's All a Blur tour. Bwana, sasa kibongobongo, I'm thinking Wasafi Festival sijui itaishaje, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo we all do things ambazo zimesha tayari zimeshafanyika. We copy from other people, we do it and tunafanya kwa ukubwa. I believe that hata Wasafi Festival pia, baada ya yule kijana ambaye alitembea kwa mguu mpaka kule Sumbawanga kuonekana kwamba amepewa zawadi na kupewa fursa ya kuwa anasafiri popote in a business class katika ndege pamoja na Diamond Platnumz. I believe kuna watu wengine pia watapata zawadi. Tukiachana na wale ambao wamepewa zawadi, kuna yule alipewa 100,000 na Rayvanny. Matukio yes yako mengi, lakini I believe itakapoenda kuisha nayo itaisha kwa ukubwa kama It's All a Blur. Bana, tukiachana na It's All a Blur, tunamzungumzia 50 Cent. 50 Cent ni rapper ambaye he's doing great. Amekuwa anafanya vizuri and he's still doing great. He's a legend. Trust me, he's a good man. He's a good rapper. Ni mtu ambaye anatizamwa, ni mtu ambaye amepanua wigo wa maisha yake katika utafutaji. He's rapping, he's doing rap, lakini pia he's doing movies na maseries kibao. Tumepata kuona Power inafanya vizuri, lakini pia amepata kuibua vipaji vipya na shemeji yetu Rotimi yuko pale kwenye Power. Sasa bana, 50 ni mtu ambaye of course amekuwa aki give back to the community, na mnaposema giving back to the community ni mtu ambaye amekuwa akijitoa sana kwa jamii. Sasa hii hapa imeenda imekuwa kubwa zaidi kwa upande wa Uingereza, jina lake limekuwa kubwa baada ya kuifadhili timu ya wanawake ama watoto wa kike wenye umri chini ya miaka 14. Hii imekuja baada ya mama wa mchezaji mmoja ambaye amefanya kazi na 50 Cent hivi karibuni katika ziara yake ya muziki kumfata na kumuomba. Na mama huyu anasema kwamba wazazi wenzake walizungumza naye baada ya kugundua kwamba he's so close, like working so close with 50 Cent. Wakamwambia, bana, sisi timu ya watoto wetu inapitia 1 2 3, so how comes you talk to 50 and ask him maybe kama ataweza kutoa udhamini kwa timu yetu. 50 hajakataa. Sasa akizungumza na vyombo vya habari, meneja wa hii team Rich Brown amesema kwamba ni kitu ambacho wote hawakutegemea. They all expected kwamba 50 angewatolea nje. Unajua Marekani, Uingereza ni kidogo ni watu ambao wanaonaga kama wanatofautiana. Unajua things kama hizo waga hazikosi. So they thought maybe hili wazo mama huyu akilifikisha kwa 50, he will be like, ah, I'm not doing that. Sasa nikwambie kitu, 50 bwana amekubali, na mara ya kwanza aliweza kuwapatia jezi za michezo ya nje, yani kits za away, lakini pia baadaye akawapatia tracksuit kibao za kutosha. Na kuanzia hivi sasa timu hii itakuwa inavaa jezi zenye nembo ya G Unit. Hii ni kundi la mziki ambalo ni kundi la mziki ambalo wako wasanii kama 50 Cent, lakini pia Tony Yayo pamoja na Lloyd Banks. Timu hii kutoka Uingereza inaitwa FC Runway, ni inatokea katika nchi ya Wales. So udhamini huu hapo na watoto watakuwa wameenjoy, and I believe 50 Cent ameongeza namba kubwa ya mashabiki. Mimi naitwa Whitney Wanda. Stay subscribe to Manara TV, usisahau kusubscribe, lakini pia kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia jina moja tu, Manara TV underscore. Ciao.
Hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.